Hili ni eneo la Pokot kaskazini. Hapa kati ya binadamu na mifugo, vita vikuu ni vile vya maji. Wote wanashindania kunywa maji kutoka kwa kisima kimoja, maji machafu ambayo ni hatari kwa maisha ya binadamu. Lakini kwao hali imekuwa ni hii, miaka nenda miaka rudi.
Watu wanaingia kisima watu 7, 8, kisima ngine watu 10. Hiyo sasa inachelewesha kufika nyumbani kwa kufanya kazi ile ambayo ilikuwa inahitajika.
Na wengi ni wale wanaokimbia kisimani kabla ya mifugo kuwasili, angalau kupata maji. Ni maji yenye chumvi. Na kutokana na kutumiwa na binadamu pamoja na mifugo, kumekuwa na mkurupuko wa magonjwa kila wakati.
Pata maji kwa wingi tena tutapunguza mambo ya ugonjwa haswa kama malaria, diarrhea na njaa pia itatukaribia, sababu maji ndio maisha. Hata tukiwa na chakula, bila maji hatuwezi fanikia.
Na hii sasa ndio taswira, mifugo wamegeuka na kunywa maji ya mifereji. Serikali ikidai kutumia shilingi milioni 3,200,000 kukarabati mabwawa ya maji katika eneo hili kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita.
Sisi wamama tulikuwa tumeumia, tulikuwa tunaenda maji mbali sana, lakini sasa sisi wamama tumeshukuru kwa sababu tumekunyia maji hapa karibu.
Good enough is that some of the boreholes which we rehabilitated using the funds, they are now operational.
Na afueni kwa wenyeji hao Pokot kaskazini ni kwamba Wizara ya Maji imeanza mpango wa kusambaza maji safi utakaoendelea kwa muda wa miezi 3 ijayo. Purity Mwambia, KTN Leo.